Yeah, asante sana Penina Rasugu TV na Ongea Usikike TV. Ya leo tuko na TV mbili hapa. So kuna mambo mengi yamekuwa akiongea na mimi nimekuwa nikipigiwa simu nikiuliza maswali mengi, watu wanauliza, je, Pastor, tumeona kuna mchungaji hapo tumemwona ana kwamba amekaa na mtoto wake, mtoto amemkalia na amevalia nguo ya uchi na amemkalia katika kwenye mapaja yake na haoni jambo, mchungaji mwenyewe haoni jambo. Kuna jambo moja nitawaambia hivi, maandiko yanasema kwa hivi lea mtoto kwa jinsi ipasavyo. Ukilea mtoto kwa jinsi ipasavyo, yule mtoto ataishi, atakuwa na busara. Na kuna msemo pia unasema hivi, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Watoto wengi sana wanafuata malezi ya baba zao. Baba kama alikuwa anakunywanga pombe, mara mingi alikunywa pombe akiwacha hapo hivyo, na anakuja anaambia watoto hii ni soda. Na akikunywa soda hii anaanza kuyumba yumba pale. Kwa hivyo mtoto siku moja atakuta hiyo pombe ya baba na aweke kwenye kikombe, ukimuuliza unakunywa nini, anasema anakunywa soda ya baba.
Mhm.
Kwa sababu anafanya venye baba yake anafanya nini? Anafanya. So unakutaka sana vile watoto wengi wanaiga watoto wa baba, kama watoto wa kisichana wengi unakuta tabia mtoto msichana labda ni ya baba yake, kwa sababu watoto wengi wasichana wanapenda baba zao sana. So unakuta mara mingi watoto wengi wanaiga tabia za baba yao. Baba yao kama alikuwa ni mtu mwenye roho mbaya, unakuta watoto wote wanazaliwa wenye roho mbaya, ama si wote, kuna wengine wachache wanafuata mama, lakini unakuta baadhi ya wale watazaliwa na roho mbaya kama baba. Baba kama alikuwa mtu wa matusi, mtu ambaye anachukia watu, unakuta kwa hiyo familia lazima kuzaliwe mtoto ambaye amerithi tabia za kwake. Kwa sababu mara nyingi unakutaga mzazi unapolea mtoto, mtoto huwa anaiga kile ambacho unafanya. For example, unapokuta sasa baba ni mtu anapenda wanawake wengi.
Mhm.
Anapenda wanawake wengi. So unakuta katika hiyo boma unakutaga kijana anazaliwa pale pia aige mtindo wake kupenda wanawake wengi, na tena hata msichana anazaliwa pale naye apende wanaume wengi. Kwa sababu nao kuna maroho yale yanakuwa ndani ya baba, na yale maroho yasipo, yule baba asipokubali ukombozi, yale maroho yatawaandama mpaka watoto wake, yatafuata mpaka watoto wake. For example, kuna na sasa mimi nazungumza baba mara mbili, kuna baba wa kimwili na kuna baba wa kiroho. So unakutaga sana sana wale watu wamelelewa na nabii, wengi wao unakutaga wanakuwa nabii. Na wale wamelelewa na diviners, mara mingi hata nao wanakuwaga wakiwa diviners. Na wale watu wanaulizaga, pastor, diviners ni watu wa aina gani? Diviners ni wale ambao unakutaga hata kama anahudumu, anahudumu na vituko na sarakasi. Diviners ni wale unakutaka kabla ainue ahudumu kwanza anainua mguu mmoja juu, ni kama mtu mwenye anapiga karate. Anainua mguu mmoja juu, anaanza kufanya fanya vituko. Sikia mwingine anafanya ni kama anadungwa na sindano huku. Hii sikia sikia sikia. Mimi nafundisha watu na nafundisha mambo ambayo yatawasaidia katika maisha yao.
Mm.
Kama umelelewa na mchungaji na umelelewa na baba wa kiroho ama mama wa kiroho ambaye ni diviner, mbegu yako nayo inakuanga ya udiviner. Kuna watu ambao ni madiviners na wajuangi.
Mhm.
Kama wewe kitambo utoe ama ukinapotoa kutoa unabii lazima usimame na Mungu mmoja. Jua unabii si wa Mungu, huyo kutoka kwa diviner. Unapotoka kutoa unabii lazima kwanza ufanye fanye vituko, ni kama umedungwa na sindano, uiname kama kondoo hivi, unarudi nyuma, unaenda unagonga watu. Umelelewa baba yako alikuwa diviner ama mama yako wa kiroho alikuwa diviner. Unafaa ufunguliwe, ukombolewe na utenganishe na madhabahu hayo ya divination. Na kama baba yako alikuwa ni wale ambao wa kumwagilia watu maji wanaanguka chini, unakutaka watu wengi na wakilelewa kazi yao ni kumwagilia watu maji wakianguka chini.
Kama baba yako alikuwa ni wale ambao wakupuliza microphone, watu wanaanguka chini, unakutaka naye watoto wake wote wanapuliza watu wakianguka chini. So for example, sasa nitumie kama ministry ya mzee wetu Komanda. Komanda yeye Mungu amembariki katika hii neema ya kufanya deliverance. Na Komanda tunashukuru Mungu kwamba ndiye alifanyia deliverance mpaka Rose Muhando akafanya nini?
Mhm.
Akakombolewa. So unakuta wote wamepita katika mikono ya commanders, wote wanafanyanga deliverance. Wote wamepita katika mikono ya commander. Hawa wakina nani hawa wakina Musili, Apostle Musili wametoka katika mikono ya komanda.
Mhm.
Hawa wakina Jeremia fimbo ya Musa wametoka katika mikono ya komanda. Kwa hivyo unakuta sasa wanafanya deliverance kwa sababu baba yao alikuwa anafanya deliverance. Ingawaje sasa kuna wale wanatokanga pale wanaongezea mambo.
Mhm.
Wanaongezea mambo juu yao. Wanaongezea nguvu zingine juu yao ambao zile ambazo hawakupata kwa sababu wanataka wakuwe wakuu kushinda baba yao.
Mhm.
Sasa kuna wengine unakuta kwamba for example kama nani, kama fimbo ya Musa, fimbo ya Musa alipotoka kwa komanda, nafikiri alifundishwa tu jambo la kufanya deliverance.
Mhm.
Lakini alipotoka pale naye akatafuta fimbo, akatafuta nini? Fimbo.
Fimbo.
Sasa akiinua fimbo watu wanaanguka. So hiyo ni yake ya kujitafutia. So kuna watu ambao wako na zao pia za kufanya nini? Za kujitafutia.
Mm.
So unakuta kama baba yako alikuwa ni wa kuuzauza vitu kanisani, baba wa kiroho wa kuuzauza vitu kanisani, wa kuuza mafuta, wa kuuza nini, wa kuuza misumari, wa kuuza misumari, maji, fagio, chumvi.
Mhm.
Bas hata na wewe katika maisha yako, wale ambao analea wote, wachungaji wale wako chini yako wote, wanaanza kuuza mafuta, chumvi, sukari, wanakuwa wakanga kama baba yake. Kwa hiyo mara mingi mtoto huiga kile ambacho baba yake anafanya. So unakuta kwa swala la hili la huyu mtoto huyu wa huyu mchungaji,
Mm.
kwamba huyu mtoto hata kutembea uchi mbele ya baba yake hana shida, kwa sababu inaonekana hata baba yake wakati mwingine utamkuta ako na kakinyasa,
Mhm.
kakinyasa tu hivi akaa kakinyasa ambako kana heshima, amevalia labda kavesti hivi ama labda tumbo iko wazi na kakinyasa. Unakuta wengine hata amevalia tu kakinyasa ambako kana heshima, unakuta hapa katikati ni kama ni bunduki imetokezea pale, yeye hashughuliki na ako mbele ya watoto wake.
Mhm.
So anapotembea hivyo na watoto wake anasema, ah, kama dadi anatembea hivi, hata sisi hata hivi kutembea hivyo si mbaya, kwa sababu dadi yetu anatembea hivyo hivyo. So unakutaka nao maroho mengine unakutaka yanazaliwa na wazazi.
Mhm.
Kama huyo mzazi ako na hii maroho, kuna wengine wako na maroho hii ya kutokaa, ya kutooa, ya kutooa. So unakuta kwamba anaoa, anawacha, anaoa, anawacha. Kwa hivyo watoto wake pia watakuwa wakiolewa, wakiachika, wanaoa, wakiacha, kwa sababu yale maroho yalitoka kwa baba. Na baba kwa sababu alikataa deliverance, alikataa kufunguliwa na kukombolewa, unakuta wanaoteseka ni watoto, wanaoteseka ni kizazi.
Mhm.
So unakutaga sasa kuna maroho mengine unakuta kwamba labda huyu mtu alizaa na mtu wa ukoo. Kuna mwingine alizaa labda na sister yake. Na alipozaa na sister yake ama alilala na sister yake, unakutaga hata watoto wenyewe wanaanza kulala wenyewe kwa wenyewe.
Kwa wenyewe.
Kwa sababu hiyo roho ilitoka wapi? Kwa baba yao. Ama kwa mama yao. Kuna wengi wamenipigia simu wakisema, Pastor, mimi baba yangu alikuwa analala na mimi.
Mm.
Na sasa baada ya kuwa analala na mimi, hiyo roho nimeona imeingia kwa watoto wangu, nao unakuta watoto wangu wanalala wenyewe kwa wenyewe. Mtoto wangu analala na brother yake. So unakuta kwamba hiyo kwa sababu ilitokana na baba yake.
Mhm.
Na wewe mwenyewe kwa sababu umekataa deliverance, umekataa kwenda kufunguliwa, lazima ifuate vizazi na vizazi, vizazi na vizazi.
Mhm.
So nazungumza na mtu yuko mahali pale, wewe labda mambo yanayokuandama hauelewi mambo gani. Kuna mwingine leo anaolewa leo, kesho anaachika. Kuna wengine hata kuingia kwenye ndoa, hiyo ndoa hawezi, kwenye relationship, hiyo relationship haiwezi kukua. Unaingia kwa relationship leo, kesho umetoka. Umekutana na huyu ndugu, mnakaa wakati kidogo unatoka. Hilo si jambo tu limetokana na wewe.
Mhm.
Hilo jambo ukiangalia sana lina misingi yake. Angalia kwenu, mama yako ndoa yake ni ya ngapi?
Ni ndoa ya pili? Nini ilifanyika kwenye ndoa ya kwanza? Eh? Labda mama yako ni single mother, alikupatia historia, ametembea na watu wangapi, amekuwa na mahusiano ngapi, amekuwa na ndoa ngapi? Hiyo ndio kizungumkuti. Lakini wengine wako pale wanasema tu, yani ameridhika tu kwa sababu mama yake ni single mother, hata ameridhika kuwa single. Lazima hiyo maroho ujitenganishe nayo. Lazima haya madhabahu ukubali kwamba yavunjike. Si lazima ukose kuolewa kwa sababu mama yako hakuolewa. Si lazima uoe wanawake wengi kwa sababu baba yako alikuwa na wanawake wengi.
Mhm.
Eh? Si lazima ukose kuolewa kwa sababu kwenu walikuwa hawaoi. You can decide to live your own life. Unaweza kudecide kujitenganisha na misingi iliyokuwekwa ya mbele, na una uwezo na mamlaka.
Yes.
Kazi ya watumishi wa Mungu ni gani? Nenda kwa mtumishi mmoja wa Mungu mwambie kuhusu historia yako, na naamini kwamba watumishi ambao ni genuine atakusaidia na atafungua destiny yako.
Mm.
Kuna mama ambaye mimi nilikutana na yeye, in fact alikuwa na miaka 45, 45 si mdogo.
Mm.
Kaniambia, "Pastor, mimi nimeolewa ndoa 10." 10! Ndoa ngapi? 10.
Mhm.
Na kila ndoa anakanga miezi 3, miezi 4, mwaka moja anatoka. Mwezi 2, 3, mwaka moja anatoka.
Mhm.
Nikajua haya ni madhabahu ya kwao. Na tulipoomba na yule mama, napozungumza sasa, ile ndoa ambaye ako sasa ni mwaka wa 5 hajatoka. Na nashukuru Mungu kwa sababu alikubali ukombozi, alikubali kufunguliwa.
Mm.
Wewe uko tu pale umefungwa na unasema, ah, mimi niko sawa. Wewe unatembea tembea tu kwa makanisa pale, ukienda kununua maji, ukienda kununua vitambaa, ukienda kufanyiwa uganga uganga pale, kupulizwa kwa microphone unaanguka. Hiyo haitakusaidia.
Mm.
Unahitaji ujue chanzo kilikuwa kipi. Na nashukuru Mungu kwamba Mungu amenipa hiyo neema ya kusaidia watu. Sometimes kuna mtu huwa anakuja anashindwa ataanzia wapi.
Yes.
Lakini anapojaribu kuongea Mungu ananifunulia, ananiambia huyu kilichofanyika ni hiki. Na tunapomuuliza anasema ndio hii ilifanyika hivyo. So wapendwa, msikubali maisha yenu kuteseka bure, msikubali kuishi maisha ambayo si yenu.
Mm.
Kubali kuishi maisha yako, ambia Mungu nataka kuishi maisha yangu.
Mm.
Kuna watu ambao kabisa wanaishi maisha si yao kabisa kabisa kabisa. Kuna watu unakuta kwamba labda kwenu baba yako alikuwa mfanyabiashara mkubwa mkubwa, na baba yako akafika mahali biashara ikaporomoka, na tangia wakati huo wewe pia unaingia kwa biashara inainuka inaporomoka. Hayo unakutaka sasa ni madhabahu ambayo yaliyoinuliwa kinyume na ukoo wenu ama na familia yenu.
Mm. Bishop, kuna huyu comedian anaitwa Dr. Ofweneke. Aliweza kutuma ujumbe wake pale kwa Kanyari akimwambia atoe mtoto kwa social media kwanza hail amon mamake. Wewe unasemaje kwa hiyo jambo?
Kuna kitu ambacho nitaambia watu na unawe mtu ananisikiza hapa hivi. Kupeleka watoto kwa social media ni kitu hatari sana. Na tumeona kuna msichana ambaye alipokuwa na mimba alianza kuiweka kwenye social media. Nafikiri kwanza hiyo safari hiyo nini ili trend sana.
Mm.
Alipokuwa na mimba akaanza kuiweka kwa social media. Alipoweka kwa social media basi, na kuna watu walimkomendia wakamwambia huyo mtoto utatoka naye hospitali. Na ni kweli alipoenda hospitali hakutoka naye.
Mhm.
Ni hatari sana wakati unapopata mimba unapost kwa social media.
Kwa social media.
Ni hatari sana unapozaa mtoto unamweka kwa social media.
Mm.
Ni hatari sana unapopata relationship yako unaweka kwa social media. Ni hatari sana unapo tu nini oa mke unaweka kwa social media. Kwa social media si kwa mama yako, si kwa ukoo wenu.
Mhm.
Kwa social media kumejaa wachawi, kumejaa destiny killers, destiny hijackers, social media imejaa kila aina ya mapepo, kila aina ya wachawi na waganga wamejaa kwa social media. So jua kutunza siri ya maisha yako. Na unapojua kutunza siri ya maisha yako, nafikiri itakusaidia. Ule mtoto aliyekuwa kwa social media akiwa mdogo sana, na umekuta pia hata ametrend akidance dance, akifanya fanya vitu vituko na sarakasi kwenye social media akiwa mtoto mdogo.
Mm. Mm. Mhm.
So anapoona vinye watu wanafanya, hata naye anafanya hivyo. Anapoona watu wakitembea uchi, naye anafanya hivyo. So huyo mtoto atamalizikia wapi? Maisha yake yako hatarini. Na anayehatarisha maisha yake ni nani? Baba yake. So wazazi mko hapa, toeni watoto wenu kwenye social media. Watoto wao wakiwa wachanga, watoeni kwenye social media. Wacha kuexpose destiny zao kwenye social media. Wacha kuexpose nyota zao kwenye media. Ni hatari. Na mimi natoa tu onyo langu na ujumbe wangu.
Bishop, kuna watoto pale ukiangalia kama mtoto Sky. Sky aliyeko kwa social media na sahii huyo mtoto hana pesa mingi sana pale Facebook, YouTube na TikTok. Hana pesa mingi. We unakubaliana na hiyo? Ni vizuri mtoto mzazi aweke mtoto social media atafute pesa akiwa mdogo?
Chanzo cha maovu yote ni pesa.
Mhm.
Jambo la kwanza, mimi sifunzi, hata mimi nina watoto.
Mhm.
Na huyu mtoto hata mimi najuanga kuna kulingana na miaka yake kuna kile kiwango naweza mpa cha pesa na siwezi zidisha hapo. Kwa sababu najua nikizidisha kile kiwango nitakuwa namharibu huyu mtoto. Mtoto akianza ku-earn pesa nyingi akiwa mtoto mdogo,
Mhm.
Pia aone maisha yake yamejaa pesa, basi huyu mtoto hautamwambia lolote. Utakuwa umeharibu future yake kabisa.
Mm.
Wewe mzazi hata wewe mzazi utamwambia nini?
Sikumtengenezea.
Hakuna kitu utamwambia. Utakuwa umeharibu future yake totally.
Mhm.
Mtoto anapokomaa awe mtu mzima. Namaanisha kuwa mtu mzima, unaelewa mtu mzima ni kumaanisha gani? Kwamba mahali ambapo mtoto anaweza kumake decision yake.
Yes. Mm.
Mtoto huo ndokutaga anaitwa na wazazi na anapatiwa share yake kwa sababu anaweza kujimudu. Watoto wengi unakutanga pale barabarani wamecommit suicide. Ni watoto wadogo. Wengine waliwachiwa pesa mingi. Kuna huyu nani, huyu mtoto aliyekuwa mtoto wa nani wa huyu SK Macharia. Uliona jinsi ambavyo maisha yake yalivyokuwa na akakufa kwenye mature death.
Mm.
Aliexposiwa kwa pesa akiwa mtoto mdogo sana.
Mhm.
So ndio unakuta kwamba unapolea mtoto, mlea mtoto katika jinsi ya kumtakia future nzuri.
Mm.
Mfundishe kwanza, jambo la kwanza kujitafutia. Mjifundishe kwanza anapokomaa, lakini akiwa mdogo kwanza mfundishe kwanza yeye ni mtoto. Mfundishe kuwa mtoto. Anapokuwa mtu mzima unamfundisha kuwa mtu mzima. Ni vibaya sana kufundisha mtoto mdogo mambo ya watu wazima na ni mtoto mdogo. Kwa sababu sasa kuna mtoto fulani unakuta labda kulingana na miaka yake kuna vitu ambavyo hajui, na kulingana na miaka yake hapaswi hata kuambiwa kwamba hivi vitu kazi yake ni nini.
Mhm.
Jambo la kwanza, kama mtoto mdogo kwanza unamwambianga, unamfundishanga, unamwambia sex ni kitu mbaya, si kitu mzuri. Unamwambia sex ni kitu mbaya, lakini ukianza kumwambia sex ni mzuri, ni ya kuenjoy, hata atatafuta kufanya nini? Kuenjoy.
Mm.
So kuna mambo ambayo unafaa kukaa mbali nayo na watoto, na sana sana kwa wababa, kwenye wanaume wa kiume na watoto wasichana, ni vizuri kuweka mipaka.
Mm.
Sidhani kabisa wewe mtoto wa mwanaume baba, mtoto wako wa kike unamweka mpaka katikati ya miguu yako na amevalia nguo ambazo ni uchi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba huyo mtoto inaweza fika mahali kwamba yule mtoto pia aanze kuhisi mambo ya watu wazima mkiwa na yeye.
Mm.
Na sasa utakuwa umemuingiza katika shida. So watu wazazi mko hapa ambao mmeweka watoto wenu kwenye social media wakiwa wadogo, sometimes mnahatarisha maisha yao. Mnahatarisha maisha yao. Na mimi nimesema nimetoa ushauri wangu tu kama mtumishi wa Mungu, na sina la ziada.
Mm.
Labda naweza malizia hapo kama kuna nitazama hapo na wewe ungetaka ushauri wa kiroho, kuna mambo yanakusumbua, nambari yangu naweka hapo.
Mhm.
Ni 0722 744 672, 722 744 672. Na huko hapo pia ungetaka pia kusimama na hii foundation yetu ya Penina Rasugu Foundation.
Mm.
Ungependa pia kusimama na sisi kwa sababu ya hawa mama wa slums, uweze kuwanunulia bando moja ama mbili ama tatu, Ya unga, ama unaweza kuwapatia nguo, uko na nguo zitumii, unaweza kupeana, ni vizuri. Tunapoenda pia msimu huu wa Krismasi, wale pia ni watu pia wanahitaji furaha, na kama Mungu amekubariki kwamba unaweza sherekea na watu wako Krismasi, basi hata hawa pia wakumbuke katika sehemu ya baraka zako, share na hao, share na hawa needy, na mimi najua kwamba Mungu atakubariki. Namba yetu iko tu hapo hapo, na kuna namba ambayo ni yangu binafsi, na kuna namba ya channel ambayo unaiona pale inapita kwenye channel hiyo ya 0721 777 388, hiyo nambari ya channel yetu. Na ukimalizia hapo, labda ni ache kwako, labda kuna mtu anatazama pale anasema, "Pastor, na mimi labda nina jambo ningetaka kushare kwenye channel yenu." Lile jambo, labda kuna jambo ambalo linaweza guza watu, kuna mambo ambayo unasikiaga ndani ya moyo wako yanakuumiza, lazima uyaseme. Kuna watu wanapita katika hali zingine ambazo ni ngumu, hakuna wa kukusaidia. Channel yetu iko hapa kusaidia watu, na kama unashindwa, kuna channel ambapo unashindwa kufikia, channel yetu iko wazi hapa, kuja na shida zako, tutakusikiza. Tutakusikiza kama ni jambo ambalo umedhulumiwa na hakuna msaada, tutakusikiza, na kama ungependa lifikie watu upate msaada, tutakupatia platform. Ambapo tutasema namna gani?